Ni siku ambayo mada hii inaangaziwa swala zima la virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Tunaangazia tu jinsi hali ilivyo ulimwenguni kwa sasa kuambatana na takwimu ambazo tumeweza kukabidhiwa hapa na Umoja wa Mataifa kuhusu afya, na tukiangazia tu visa vya corona ambavyo vimeripotiwa kufikia sasa ulimwenguni ni 183,112 na watu ambao wamefariki kufikia sasa ni watu 7,175. Wale ambao wanaripotiwa kupata nafuu ni 79,904, na jinsi mambo yalivyo ni tukiangazia tu katika kila mataifa, katika mataifa ambayo yamerekodi visa hivi vya corona ni kwamba watu 13 wameweza kufariki hii leo, wameripotiwa kufariki kufikia leo katika taifa la Uchina ambalo ndilo linaongoza kwa visa vya corona ikiwa na visa 80,000 huku visa 21 vikiwa ni vipya na watu ambao wamefariki katika taifa hilo wakiwa ni 3,000. Taifa la Italia ni la pili na watu 27,000, lakini leo pia tumeweza kuangalia watu ambao wamefariki katika taifa la Korea Kusini wakiwa ni 6 kati ya 8,000 ambao wako na virusi hivyo corona katika taifa hilo. Katika Marekani ama USA ama United States of America ambayo iko na watu 4,736 walio na ugonjwa huu wa corona, watu 7 wamefariki hii leo. Na ni jedwali ambalo lina mataifa yote kuanzia Poland ambayo tunaona kuna mtu mmoja ambaye amefariki katika visa 28 ambavyo vimeweza kuripotiwa, na katika taifa la India pia kuna mmoja ambaye amefariki hii leo, na taifa letu la Kenya liko chini kabisa ya jedwali hili na visa ambavyo bado vimesalia vitatu hadi kufikia sasa, vitatu ambavyo vimeweza kuwa ni vyenye kuripotiwa. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaendelea kuangazia jedwali hili kwani linazidi kubadilika kwa kila saa, jinsi ambavyo mataifa tofauti yanaendelea kurekodi visa mbalimbali vya ugonjwa huu wa corona.